Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Tunaelekea kaunti nambari 17 ambapo wito wa kuwalinda wanyama na kuhifadhi misitu umesisitizwa kwenye maadhimisho ya siku ya wanyamapori duniani iliyoadhimishwa hapo jana. Japo changamoto za mizozo ya kibinadamu na wanyamapori ikitajwa kuwa ni changamoto kuu, wakazi wa Makueni wametakiwa kushirikiana kwa uhifadhi wa wanyama hawa. Michael Mutinda ana maelezo zaidi.
Wakizungumza katika maadhimisho ya siku ya wanyamapori ulimwenguni, hafla iliyofanyika katika mbuga ya wanyama ya kitaifa ya Chyulu, kaunti ya Makueni, afisa mkuu wa hifadhi ya Tsavo amesema wameweka mikakati ya kuboresha uhusiano baina ya mbuga za wanyama na jamii zinazopakana na mbuga hizo, akitaja mioto na uwindaji haramu kama changamoto zinazostahili kukabiliwa haraka.
Then I think the situation will not be very, very good in future. The issue of the bushmeat, because of the poverty level, people are now going back to the wildlife for their food consumptions. So this is also one of the problems that needs to be addressed by the government, the issue of the poverty level. The issue of the livestock incursion, sometimes because of the prolonged drought, we have livestock incursion, which is also a major problem, which is also a challenge.
Aidha, wanasema mazishi ya kila mara itasaidia kupunguza visa hivi sawia na utekelezwaji wa miradi ya kufaidi wakazi wanaopakana na mbuga hizi.
And we support them through several initiatives. We are like on the eastern side, this is where we have the Kambas. We have been giving them bursaries, several alternative livelihood projects like beekeeping. We have done for them water pans. We have done for them water tanks, school. We have that school feeding program. So that is what is happening on the east. On the western side of the hill, they also get the same. And in addition, they are also supported in terms of dispensaries, employment of teachers and the rest.
Sisi jambo kubwa ni kuhamasisha wananchi wakaweze kuelewa umuhimu wa kuhifadhi hii Chyulu National Park, kuhakikisha ya kwamba hii maneno ya kuwakisha moto ovyo ovyo, kwa sababu tunajua inasababishwa na binadamu, haitoki mbinguni, ya kwamba linakoma. Watu pia wakaweze kuheshimu mipaka ya hii park na encroachment ambayo wananchi wanafeel ya kwamba kuna shamba huku. Nafikiri ni wazo ambalo wanatakana watoe.
Na licha ya faida kubwa inayoletwa na wanyamapori nchini, wanyama hawa kuendelea kuharibu mimea na kuvamia binadamu linawafanya wengi na hususan wanaopakana na mbuga hizi kutoona haja ya kuwalinda wanyama. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.